Kwa majina naitwa MC Mambia. Napatikana kwa namba za simu zifuatazo: 0713604771. Niko hapa katika sherehe ya ndugu yetu MC Mwambeleko ambaye ni MC lakini pia ni katibu wa CCM msaidizi mkoa wa Dar es Salaam, na tumekuja kusherehekea miaka 20 ya ndoa yao. Niseme kwamba nipongeze sana Mr. Mwambeleko kwa miaka hii 20 ya ndoa. Si jambo dogo sana kwa karne hii ya sasa hivi, lakini nasema kwamba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tunaweza kufikia mahali hapa, na niseme kwamba nipende kuwahusia vijana ama walio chini ya umri wangu. Mimi na umri wa miaka 23 katika ndoa, lakini miaka hii 23 si miaka ambayo ni ya lele mama, ni miaka ambayo ina changamoto nyingi, lakini kikubwa ni kwamba usimame pamoja na Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo anaweza kuongoza maisha yako ya ndoa na familia yako kwa ujumla. Na vile vile vijana, mnapofikia hatua ya kuoa, basi hakikisha kwamba mnachagua chaguo ambalo liko sahihi. Chagua binti ama kijana mwenye hofu ya Mungu, huyo mtafika naye mbali. Haijalishi hapo katikati kutakuwa na changamoto, lakini ukiwa na kijana wa kiume ama wa kike ambaye mwenye hofu ya Mungu, ni dhahiri kabisa Mungu anakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo niseme kwamba Mr. and Mrs. Alfred Mwambeleko niwapongeze kwa miaka 20 ya ndoa. Kuna watu ambao wafikii miaka 20 hiyo, mwaka moja, miezi wanaachana, lakini nyinyi mmefikia hatua hii ni kwa sababu mnamheshimu Mungu, na kikubwa ni kwamba mmetii kiapo, narudia tena kiapo mlicho hapa pale kanisani kwamba nitakuwa nawe kuanzia leo katika maisha yetu yote, katika hali ya afya, hali ya ugonjwa, hali ya dhiki, hali ya furaha. Hicho kiapo ni kitu kikubwa sana, na ndio maana watu wengi ambapo hawaina kiapo cha ndoa, ikitokea mmojawapo akawa kaidi akadondoka kwenye ndoa ama akawa ni chanzo cha kusababisha ndoa kuharibika, lazima Mungu atampiga kiboko, atampa miaka 2 ama 3, lakini zaidi ya miaka hiyo inayofuata, kama ni mwanaume kama ni mwanamke, lazima Mungu atamwadhibu na mwisho wa siku ataishia pabaya. Kwa hiyo naomba tuheshimu viapo vya ndoa. Viapo vya ndoa ni laana, lakini viapo vya ndoa ni baraka kwenye maisha yetu. Mungu atubariki sana wanandoa wote, na wale ambao mko nje ya ndoa ambao bado hamjaoana, jitahidini sasa muingie. Maisha ya ndoa ni matamu, na niseme kwamba kwa kijana wote wa kiume ambaye bado hujaoa, wewe kama hujaoa huna akili timamu. Ili uweze kuwa na akili timamu lazima uwe na mke, ili ukumbane na changamoto za ndoa na usimame. Na ikitokea kwamba umeweza kufeli katika maisha ya ndoa, sawa, huna akili, kwa sababu Mungu anatoa, kwa mfano katika upande wa kanisa unatoa cheti kabla ya yote, unapewa cheti kabla ya yote. Mungu anaamini kwamba wewe amekupa mwenzi wako wa maisha yako yote, sawa, na anaamini kwamba utaenda sambamba na maandiko yake Mungu mwenyewe. Lakini bahati mbaya ukaenda tofauti na kile kiapo cha ndoa, kama ni mwanamke utakuwa ni pumbavu, kama ni mwanaume utakuwa ni pumbavu. Mnatakiwa mrudie Mungu na mtubu, alafu mwanze upya maisha ya ndoa, mrudi upya kwenye kundi, sawa. Ni waombe vijana, msikurupuke kuingia kwenye maisha ya ndoa. Hakikisha unampata mwenzi wako ambaye umempenda kwa dhati, sio kwenye mitandao just hivyo, hata kwenye mtandao isokee, lakini uweze kuwa naye, umsome, umtambue, na baada ya kumtambua basi ndipo ukampeleke wazazi, sawa. Na baada ya hapo wazazi wakitoa baraka, basi Mungu ndo ametoa baraka. Niseme kwamba vijana mnataka kuingia kwenye maisha ya ndoa, karibuni sana. Ndoa ni nzuri, ndoa ni tamu, ndoa ni baraka, na Mungu awabariki wote ambao mnajitahidi na mnafikiri kuingia kwenye maisha ya ndoa. Na nichukue nafasi hii kwa kipekee kabisa nimpongeze ndugu yangu MC Mwambeleko.
Kwa miaka 20 si ile mama, mimi na miaka 23, lakini kasheshe zake nazijua. Lakini maneno ya Mungu anasema, enyi waume ishini kwa akili na wake zenu. Hayo ndio maisha ambayo Mungu anatuambia tuishi kwa akili na wake zetu. Sasa mwanaume usipoishi na akili na mke wako, ni dhahiri kabisa ndoa itakushinda. Sasa kama mwanaume una akili timamu, ishi kwa akili na mke wako ili miaka izidi kwa mingi na mingi na mingi zaidi. Lakini Mungu amesema kwamba kitu ambacho kitakachoweza kuwatenganisha ni kimoja tu, ni pale ambapo ewe baba ama mama utakapolala usingizi wa mauti. Hapo ndipo Mungu anaruhusu kutengana, lakini vinginevyo msithubutu na usijaribu. Niseme kwa mara nyingine, Mr. Mwambeleko na mke wako Jacqueline, nawatakia maisha mema, maisha marefu yenye baraka na mafanikio tele. Na ikimpendeza Mungu, ndani ya miaka 20 mna watoto wawili, lakini awape angalau mtoto mwingine wa utu uzimani, angalau mwe na watoto wengine. Sawa, asante sana. Kumbuka kwamba mimi ni MC Mambia, Adam Mambia, napatikana kwa simu namba 0713 60 46 71. Nawatakia amani ya Mwenyezi Mungu wanandoa wote, na wale ambao hamjaingia kwenye ndoa, karibuni. Msiogope changamoto. Changamoto ni sehemu ya kufanya wewe utoke hatua moja kwenda nyingine. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.